Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika sababu iliyopelekea Waislamu wasiwe na sauti, Waislamu wasiwe ni wenye maendeleo, ni baadhi ya Waislamu kuharibika, fasadu baadhi almuslimin, hasatan viongozi wale wasomi. Kuna watu wamekuja kwa mwavuli wa kutengeza, kumbe wamekuja kuharibu. Ni katika watu wale ambao kwamba wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, wanapoambiwa msiharibu, msilete ufisadi katika ardhi, wao husema twatengeza. Kwa nini tuseme haya? Utapata baadhi ya Waislamu kwenda kusoma mfano wa Faransa, wanapokuja huja na thakafa za Faransa, ukwambia twataka tuwe kama wale wa Faransa walivyo, mpaka mavazi tuvae kama Wafaransa walivyo. Umesahau ya kwamba watu kama hawa ni watu kwanza wako mbali mbali, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, lakini lengo lao na moyo wao wako mmoja, kwamba wao ni kuupoteza Uislamu. Sasa tulipokwenda kuchukua thakafa zao kuzileta na akawa twataka kupelekesha kwa thakafa zao, hapa ndipo tulipohasirika na tukakosa sauti. Ni wewe kama Muislamu ufahamu kila ambaye si Muislamu lengo lake ni moja, millatan wahida. Ni ufahamu ya kwamba Allah jalla jalaluhu ametuambia inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwamba wamekusanyika kuwadhuruni nyinyi, kuwafanyieni uovu nyinyi. Mwenyezi Mungu akatuambia fakhshawhum, lakini wale ambao kwamba ni wajuzi na wenye ilmu na wenye ibra wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ama sisi ambao kwamba tuliokwenda kusoma thakafa zao tukaja nazo ndio tukaona tumepata, twasema la, sisi ala innama nahnu muslihun. Ni hatari ambayo kwamba tulionayo Waislamu kuingia katika mauvuli wa mambo yasiyokuwa Kiislamu, kwa sababu tupo wa fi qaumina man yad'i sidqa alhawa wa sidqu alhawa fi qalbihi yatabaktharu, kwamba tupo wale ambao kwamba twadai mapenzi ya Uislamu, lakini maal asaf kwenye nyoyo zetu na mishipa yetu mapenzi ya Uislamu yamekauka, mapenzi ya Uislamu yamekauka. Kwa hiyo sababu kubwa fasadu baadhi almuslimin, kwamba Waislamu wameharibika, fi qulubihim maradhun fazadahum Allahu maradha wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, kwamba nyoyo zetu wengine tumekuwa ni wanafiki, zimekuwa na ugonjwa na Mwenyezi Mungu akazidisha ugonjwa kwa yale ambayo kwamba tuyakadhibisha, kuyaacha ya Allah, kufuata za watu wa gharbi na mauvule ambayo kwamba tutakuja nao wa mustashrikuna, kwamba twatengeza kumbe ndio tuharibu. Turudi kwa Allah. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, shukran jazilan, wassalamu alaikum wa afwa minkum.